Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunazipeperusha salamu zetu kwenu nyinyi wapendwa mnaotusikiliza. Bwana Yesu atubariki na Bwana Yesu awe pamoja nasi sote kwa ujumla. Leo tumekuja na neno hili ambalo tumepewa ili tufikishe kwa watakatifu wa Mungu na kwa watu wote wanaompenda Mungu. Nalo neno ambalo tumepewa kama ujumbe linasema kwa ajili ya watu ambao wanaitwa ni watumishi na waimbaji wa nyimbo za Injili. Basi ndipo Roho wa Mungu aliponiambia kwamba niseme na hawa watu ambao waliomwambia Mungu na kumuomba ya kwamba Bwana, umetuambia tufanye kazi zako, tulihubiri neno lako, tuimbe nyimbo za Injili kwa kuwaleta wengine waje kwako. Lakini Bwana, tazama, tunapoenda makanisani, wenye makanisa zao wanaleta sheria za kusema kwamba ukitaka kuhubiri ya kubidi uniambie mimi mwenye kanisa, kama vile mapasta wanasema ninataka nisikilize neno ambalo utahubiri kwa hili kanisa, au nyimbo gani utakazoziimba kwa hili kanisa. Basi mara moja, kuna wakati Mungu alikuwa akituma watu ujumbe, lakini wakifika kanisani wakieleza yule msimamizi wa lile kanisa kwamba ujumbe ambao nimetumwa na Mungu ni huu au huu, yule mchungaji wa kanisa akiusikiliza ule ujumbe au neno lile ambalo mtu wa Mungu atakalolitoa na kulihubiri, akisikia kwamba linagonga moyo wake, yaani linaambatana na dhambi ambayo anayoitenda yule mchungaji au yule mtumishi, basi mtumishi yule ambaye anasimamia lile kanisa akisikia kwamba ujumbe au neno ambalo litakwenda kutolewa hapo linampiga konde moyoni mwake na kujikuta kwamba naye anashiriki labda ile dhambi ambayo mtumishi wa Mungu ataihubiria, au ambao ni ujumbe amepewa unaambatana na ambavyo wanavyovifanya kwa lile kanisa, basi mtumishi yule atasema hapa haturuhusu mtu wa kusema neno hili au wa kuleta ujumbe wa namna hii. Mpendwa, kama utabadilisha mesaje yako sawa, na kama utasema hili hapana, kwa hili kanisa letu hatuwezi kufanya hivyo. Nasema hivyo kama vile kuleta ueleweshaji kwa wanaonisikia na kuniangalia. Basi ikaonekana kwamba makanisani watu ambao wanaoitwa mapasta au wa viongozi wa makanisa, kuna wale wamoja ambao wanashika lile kanisa, wanachukua lile kanisa kama ni lao. Yaani mipango ambayo ameipangia kanisa, hata kama haipatani na Biblia takatifu, yeye anasema kama kanisa ni lake na hakuna mtu anaweza kuruhusiwa kuhubiri ambayo yako kinyume na mapenzi yake ule mchungaji. Kuna makanisa ambayo nimeambiwa yanafanya hivyo. Ukija na injili ya kweli wanakuambia usitufukuzie waamini wetu. Ukija na ujumbe wanaona huu ujumbe ni mgumu hata kama umetoka kwa Bwana, wanasema hatutaki ujumbe wako huo, usikuje kutuangushia kanisa lao. Yaani hao wachungaji na hao watumishi wamejishika kama ni wao wamelinunua kanisa, ni wao ambao wamelifia kanisa. Hao ni wajumbe wa Ibilisi mara moja. Hata kama wanaliita ni kanisa, lakini hilo ni jumba la viwanda vya shetani. Hicho ni kiwanda cha shetani mwenyewe. Maana wakikataa kuenenda sambamba na mapenzi ya Mungu, hao wako kinyume na Mungu. Sasa wanamhudumia Mungu wao ambaye ni Lusifa. Maana Lusifa shetani naye anaitwa kwa wanaomhudumia, anaitwa kwamba naye ni Mungu wao. Sasa ndiyo maana mwana wa Mungu, ukisikia mtu anasema kwamba Mungu Mungu, siwazie kwamba wote wanaita ni Mungu mtakatifu wa watakatifu. La hasha. Kuna wale wanakiri na kunukuu na kutamka kwamba ni Mungu wanayemtumikia, lakini ni kumbe ni Mungu ni Mungu shetani, maana shetani naye anaitwa Mungu wao. Ndiyo maana Biblia inasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Hapo najua unaelewa kidogo, unaelewa kwa uwazi, kwa sababu Bwana alijua shetani naye anatamani kuitwa, anaitwa Mungu kwa wale wanaomuabudu. Bwana Yesu atusaidie sana ili tupate kuelewa kwa usemi huu. Basi neno likanijia na kuniambia, hawa watu walipokuwa wakienda makanisani wanaambiwa kwamba hapana, kanisa letu sisi hatutaki hivyo, sisi tunataka kukupangia. Kama ni mhubiri, wanamwambia sema neno ambalo unajisikia Roho wa Mungu amekuongelesha, uongee na kanisa au na mkutano. Ukisema kama vile kufatisha taratibu za lile kanisa, ukisema mchungaji akiona hili linamgonga naye, labda ni mzinzi, labda ni mwizi, labda anafanya mambo yasiyo sambamba na neno la Mungu, anakuambia hapana, kama utashanje sije yako, kama utachange hii sije wala nani neno ambalo umekuwa ulishajiandaa kuhubiri, kama utachange ni sawa, lakini kama hautachange, hapana, hatutakupatia nafasi kwa hili kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana ameyaona hayo yote, hiyo michezo yote namna inatendeka makanisani. Ati kwamba watu sasa wakawa wanarudi wanamwambia Bwana, nina kiu cha kukutumikia katika njia ya nyimbo, katika njia ya kuhubiri, lakini wachungaji wenye makanisa zao wamekataa kwamba hawaruhusu mtu wa kusema ukweli wote, ili Wakristo wao waamini wao wasiwaache, wasijitenge na hilo kanisa, wasiende. Basi waliposema hivyo, wengine wakachukua hatua za kuyaombea mambo kama na hayo. Bwana, tunataka kukutumikia, lakini angalia, nikienda kwa hili kanisa wananiambia mpaka niseme mapenzi yao, kenye mchungaji anataka, sije yenye mchungaji anataka ndiyo nihubirie. Sasa lenyewe Roho ameniambia kwamba zungumuza na hili kanisa au na hili taifa namna hii, mchungaji anakataa kwa sababu hayataki. Wengine wakaenda, wakienda kama ni waimbaji wanasema sasa kanisani nataka na mimi niimbe wimbo hii, maana ninasikia wito wa Mungu ili nimuimbie nyimbo za kumsifu Mungu. Wakikagua ile nyimbo kama walivyokagua lile neno la ule mhubiri, wakikagua nyimbo wanasema hapana, nyimbo za hivi, tunataka nyimbo za kuchangamsha, tunataka nyimbo za fashion, tunataka nyimbo za namna hii na namna hii, ili kuwakokota Wakristo ambao wanatakiwa waje kwa wingi kwa makanisa yao. Sasa Roho akaniambia watu hawa walipoonekana kwamba wako wanakosa nafasi ya kutumikia Mungu, lakini wana kiu cha kumtumikia Mungu kwa njia ya uhubiri na njia ya uimbaji, Bwana akaona acha awapatie nafasi nyingine ya kulihubiria neno lake. Ndipo Roho akaniambia sasa watu hao walipoona Bwana amewafungulia mlango mwingine, ili kwamba kwa sababu wametatizwa huko kwenye makanisa ya huko, maana wenye makanisa wamewakatalia na kuwaziwilia wakisema kwamba wao ni walinzi wa hilo kanisa, wao ndio wanafuatisha taratibu za kanisa zao hizo, wao ndio wanao, yani kanisa likiharibika wao ndio wataulizwa, wakijishikisha maneno ya hivyo, lakini ni kwa ujanja ujanja tu na uongo. Alafu watu hao wakaonekana kwamba wameona kwamba hakuna nafasi ya kutumikia Mungu ambayo wanakuwa free au huru. Ikabidi sasa Bwana awafungulie mlango mwingine, maana Bwana hawezi kukosa namna ya kuleta mlango au nafasi nyingine ya kuwapatia watu wake ili wafikishe jumbe zake na neno lake.
Bwana akafungua mlango wa hii njia ya mitandao. Sasa alipofungua hiyo njia, watu ili waweze kuhubiri neno la Mungu, ulimwengu usikie, ulimwengu uamke kiroho, ulimwengu upatwe na nguvu za Roho Mtakatifu, ulimwengu jiandae na kujirekebisha. Alafu watu wale walipoona Bwana amewafungulia ingine njia sasa, ili waimbe, ulimwengu waone, wasikie neno lake. Sasa wao wakabadilisha. Roho wa Mungu akaniambia, watu wale walipopata mlango huu wa kuhubiri neno la Mungu kwenye mitandao, sasa walipofika wakageuza nao. Tazama namna Bwana anavyofanya. Bwana anaweza kukuonyesha, anaweza kukupatia kipaji cha uimbaji. Ukiimba, unaimba, Bwana anakupatia wa followers ambao watakufuata ili wapate kitu cha kuweza kuwasahihishia njia zao na fikra zao. Wanakufuata wakikusikiliza na kukutazama kwa mtizamo ambao umekuja nao kama mtu aliyeitwa na Mungu aje kulihubiri neno la Mungu, aje kuimba nyimbo za gospel au nyimbo za injili ili watu waokoke. Sasa watu wa Mungu walipopewa hiyo kazi, wakafika kwa nafasi sasa ambazo Bwana amewapatia, ikiwa kama alimpatia kanisa lako, kanisa ambalo utaongoza na wewe, au alikupatia kwenye mitandao au kwa nafasi mbalimbali, eti watu hao sasa, Roho wa Mungu akaniambia walipofika sasa hapo, Bwana akawatumia, Bwana akijua kwamba watamhubiria na kumtangaza. Lakini walipofika nao basi wakabadili kanisa zao na mitandao hiyo walioitumia, wakabadili, wakaigeuza kuwa nini? Wakaigeuza kuwa kama vile biashara, nafasi ya kufanyia biashara. Ndipo nilijiuliza namna gani Roho wa Mungu akaniambia, tazama, watu wengine walipewa fursa ya kuhubiri neno la Mungu katika hii mitandao ili injili ifike mahala pote. Walipohubiri 1, 2, 3, 4, basi wakatafuta ufemasi. Walipoona wanafuatiliwa na watu wengi au na watu kadhaa wachache, basi na wao wakasema, na sisi sasa tufanyeje ili tupate watu wengi ili watufuate? Wamoja wakaenda kwa njia za ushirikina ili kwamba wafuatiwe wawe na famous. Sasa huyu ambaye amefanya hivyo tayari unaona ameshaacha njia, ameenda sasa kwa njia, amejiundia njia za mikato. Lakini atakwambia bado angala na mhudumu Kristo. Mungu hachanganikiwi, Mungu hachanganywi na miungu. Eti wamoja wakaenda katika hali ya ushirikina, huku amemwambia Mungu ninaenda kukutumikia. Alipofika sasa mahali atamtumikia Mungu, akakutana wengine kama wanacharuka na watu wa kuwafuata wengi, wala mambo ya ulimwengu ya kuvutia macho, naye sasa akabebwa na hizo tamaa za mwili, akaenda kwa ushirikina. Huyo hata kama anaweza kuhubiri akasema nini, huyo ameshaacha njia. Roho wa Mungu akaniambia, tazama wengine walipoenda katika hali ya kuweza kulihubiri neno la Mungu kwa hizo njia ambazo nimeshasema Bwana amefungua njia mbalimbali ili waweze kufanya kazi yake. Wengine sasa wakajiundia njia za mikato, wakaanza kuwa wanauzisha na kutembeza manguo, ni kama vile anakuwa modo, anapitisha kama ni mavazi gani, anaanza kufanya publicity na publier kwamba mnaniona hivi, fulani amenivalisha, wala kikundi fulani ndicho kimenivalisha. Mnaona namna nimefunga hizi perike, wala kama ni nywele zimetoka kwa uwanda fulani. Atakayetaka kununua anaweza kupiga kwa namba fulani, anayetaka kununua Mashono haya au mavazi hayo au hayo manywele bandia, au mwenye atapenda jinsi wamempamba, anaweza kupiga kwa kampani fulani, anatoa sasa nini? Publicite. Anasahau kenye kilimleta kwamba amekuja kutangaza jina la Kristo, amekuja kutangaza neno la Mungu. Sasa anaanza kutangaza makampani ambayo yanafanya nywele bandia, ambayo yanatengeneza vipodozi, ambayo yanatengeneza manguo na mashono ya ajabu. Basi anapoteza mwito ambao aliyoitiwa kuifanya. Shetani siyo binamu yenu. Shetani ni mjanja wa hali ya juu. Anaweza kukuonyesha kwamba hapa, angalia, hakuna shida. Sasa kutembeza mavazi au kutembeza vipodozi, je, sitakuja tena siku nyingine uhubiri wala ufanye kazi zako za uimbaji? Mungu hapatikizwi. Pale unajua ulishaibwa, ulishaingiliwa. Lakini watu wanafarijika tu kwamba wangali sawa. Siji kukubalisha mtu, lakini ninakuja kusema yale Bwana amenituma. Atakayepinga kwa heri, atakayesikiliza na kufanyia kazi basi ni kwa faida yake, sio kwa faida yangu. Maana sio muda wa kubembeleza mwanadamu huu, ni muda wa kusema yale ambayo Bwana ameniambia niseme, ninayasema, ninafikisha, mimi naondoka uwanjani. Bwana atakuja kujua namna ya kufanya atakapoingia kwenye uwanja. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati ndipo sasa wanaingilia mambo kama na hayo ya kufanya biashara kuliko kufanya kazi iliyomleta ya Mungu. Roho wa Mungu akaniambia, tazama hawa wengine nao wamekuja kwamba wamekosa nafasi ya kuimba. Wanataka kuimba, wakitaka kuimba wenye makanisa zao wanawakataa, wanawakatalia. Bwana akawapatia nafasi ya kuimbia, wakabadili nao. Wanaanza kucheza, wakiimba nyimbo za injili, wanacheza bila kontrole, wakijishikisha lile neno kwamba Daudi alimchezea Mungu, alimchezea Mungu mpaka na Mungu akafurahi na mavazi yakaanguka. Usiwaze Mungu kwamba ni mshamba kama sisi. Sisi ni washamba. Mungu ni mwenye akili na busara zote. Mungu anajitosheleza kwa umungu wake. Acha kujidanganya ukiwazio na mdanganya Mungu. Roho akaniambia, tazama hawa waimbaji wakifika nao jukwani, wakianza kuimba, hautatofautisha nyimbo za gospel na nyimbo za kidunia za kisekila. Roho wa Mungu akaniambia, tazama wanajishikisha neno kwamba Daudi alicheza nguo zikaanguka. Hasha, haujamdanganya Mungu, ila unawadanganya walio wapumbavu na wewe mwenyewe unajidanganya. Ndipo Roho wa Mungu aliponiambia na kunieleza ya kwamba tazama, waimbaji hawa ambao wamejishikisha neno kwamba wanaimba kama vile Daudi alivyoimba, hasha, unajidanganya na kujisumbua bure. Eti tazama waimbaji hawa wanapofika mbele ya watu wanaimba, Bwana amempa kipaji cha kuimba, akiimba bande ya kwanza ya pili naenda soko inakamata kabisa, anajulikana, basi anaenda sasa kwa njia za kando. Punde utakuja kumuona anakuwa na matabia za ajabu ajabu. Roho wa Mungu akaniambia, tazama hao wanaojishikisha eti wanacheza kama vile Daudi, hasha, uongo mtupu. Sasa wanakuwa kama wamepagawa na nguvu za giza, wanajua wanamchezea Mungu, lakini hasha, hamumchezei Mungu, maana Mungu hataki machafuko. Mungu ni mtakatifu, na kwa kumwabudu tunapaswa kumwabudu kwa roho na kweli na kwa utakatifu. Michezo yenu ambayo mnacheza katika nyimbo za Injili, mnacheza ni kama vile muko chumbani kwenu. Mungu hajali mambo hayo, ni uchafu na upotovu, kwa sababu kuna mambo ambayo naweza kufanya, ukiyafanya kwa muda muafaka ambao ni muda unaohitajika, mambo yale yanapatana, yanakuwa vizuri. Lakini ukileta mambo ya chumbani ukaja kuyafanyia kanisani au hadharani, utakuwa umekosa utaratibu na heshima.
Na mambo hayo ambayo unafanya ukijidanganya kwamba ungali sahihi, unajidanganya wewe mwenyewe, wala haujamdanganya Mungu. Waimbaji, acheni kucheza kama munachezea vyumbani mwenyu. Waimbaji, chezeni kwa utaratibu na ustaarabu. Waimbaji wa injili, ndiyo kama mnajisikia Roho wa Mungu akiwagusa, munasikia kutikisika au kumchezea Mungu. Sio kwamba mwacheza mkiwaza mnamchezea Mungu. Basi tafuteni strategia ya heshima kwa kumchezea Mungu, maana Mungu ni wa kuogopa, tena Mungu ni wa